Chama gani? Chama cha wananchi. Na Mkapa anajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na Amani anajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na uchumi utakuwa. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Umaskini utakwisha. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na matibabu bora. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na masomo yatakuwa. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. CCM wanajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. CCM wanajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Oh, chama cha wananchi.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa wenye viti wa wilaya za Pemba na makatibu wake, waheshimiwa wanachama na viongozi mbalimbali, kwa heshima yenu naomba kuchukua nafasi hii kukusomeeni ratiba fupi, ratiba ya mkutano wa hadhara ya wilaya Wete katika kiwanja cha Utaani leo tarehe 9 mwezi wa 9 2014, ambapo mgeni rasmi wa mkutano huu ni Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui ambaye pia ni naibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, pia ni waziri wa biashara wa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, ratiba yetu ina mambo sita. La kwanza ni kuwasili wananchi na viongozi mbalimbali kama hivi unavyoona hapa. Kitendo cha pili ni kuwasili na kupokelewa mgeni rasmi katika uwanja Utaani, kitendo ambacho kimefanyika na tayari wewe mwenyewe umekiona. Kitendo cha tatu ni burudani. Hapa leo kuna msewe kutoka Kichokochwe. Kwa hiyo wale wenye marubamba hapa leo yatakuja juu leo, marubamba hapa tutayaona. Baada ya msewe, mheshimiwa mgeni rasmi, kutakuwa na dua itakayosomwa na shehe wetu mashuhuri sana Sheikh Ghazal bin Abdallah bin Ali kutoka Wete. Baadaye tutamtaka mwenyekiti wa wilaya ya Wete ambaye ndiye mwenyeji wa mkutano huu leo hapa kuufungua mkutano huu, na ratiba baada ya hapo ni mkabidhi mkurugenzi wa habari na uenezi na uhusiano wa umma Mheshimiwa Salum Bimani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachofuata tutaanza na kikundi cha msewe kitatutumbuiza hapa leo kutoka kambini Kichokochwe. Wana kikundi.
Wananchi kila mmoja asome sura moja tu ya Wal Asri. Tutangulize kwa Qur'an, tuseme surati Wal Asri moja tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal Asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako na kwa cheo chako, sisi sote tuliokusanyika hapa tunanyanyua mikono kwako kukuomba utupe salama katika nchi yetu, ukipe ushindi chama chetu uchaguzi huu unaokuja inshallah, kwa uwezo wako na kwa rehema zako na kwa nguvu zako, chama chetu cha CUF kiingia Ikulu chini ya uongozi wa Maalim Seif Sharif Hamad. Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna. Ya Rabbi, tunakuomba tena uwape afya viongozi wetu na uzima na nguvu waweze kukiongoza chama hichi kwa salama, na utupe salama katika nchi yetu na neema na baraka ya Rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Tunjina min jami'i al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha rabbana jami' al-hajat wa tarfa'una 'indaka ya rabbana a'la ad-darajat wa tutahhir qulubana min jami' as-sayyi'at wa tuballighana biha aqsa al-ghayat min jami' al-khairat fi al-hayat wa ba'da al-mamat innaka sami'un qarib mujab. Allahumma ij'alna min al-hafidhin, Allahumma ij'alna min al-hafidhin, waj'alna min an-nasirin, waj'alna min an-nasirin, waj'alna min al-muhsinin, waj'alna min al-muhsinin, waj'alna min an-najihin, waj'alna min al-faizin fi ad-dunya wad-din. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna bi rahmatika innaka antal rahim waghfir lana warhamna wa walidina wa jami' ummati Muhammad ajma'in. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Subhana rabbika.
Mheshimiwa haki, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni zamu ya kinara wetu mwenyekiti wa wilaya ya Wete aje hapa aufungue mkutano huu. Karibu mwenyekiti wa wilaya.
Haki! Haki sawa kwa nani? Waliokuwa hapendi haki? Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! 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 Ngapi? Ngapi? Asanteni sana. Awali ya yote tumshukuru Allah kwa kutufikisha hapa kwa salama inshallah. Lakini kwa nidhamu na ustaarabu, waheshimiwa wanachama wetu na viongozi wetu na wapenzi wa chama chetu, tunakuombeni wale ambao wamesimama wanaume warudi nyuma kidogo ili wawapishe akina mama ambao wangependa kukaa kitako. Twakuombeni sana ili zoezi fanyeni haraka haraka, muda unakwenda. Rudini nyuma kidogo wanaume, msimame, muwapishe kina mama wetu, ndugu zetu, wazee wetu wakae kitako ili mandhari ya mkutano ionekane vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa mkurugenzi wa mipango na chaguzi ya chama, Mheshimiwa mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma, Mheshimiwa mkurugenzi wa mambo ya nje, Mheshimiwa naibu mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa chama, Mheshimiwa naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi, waheshimiwa wenye viti na makatibu wa wilaya zote za Pemba, waheshimiwa wabunge na wawakilishi na madiwani wetu walioko hapa, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali na ngazi mbalimbali za chama chetu, waheshimiwa wanachama wetu, waheshimiwa wapenzi wa chama chetu, waheshimiwa wananchi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa, ni faraja kubwa leo kwa wilaya yetu ya Wete kupata fursa hii ya kuwa na mkutano wa hadhara ambao viongozi wetu mbalimbali wakiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu watapata fursa kuzungumza na nyie hapa maeneo mbalimbali ya chama chetu pamoja na mambo yanavyokwenda katika nchi yetu. Kwa hivyo, kwanza nachukua fursa hii kuwakaribisha sana viongozi wetu wa ngazi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Pemba pamoja na wilaya hii ya Wete, wakaribu sana na wajihisi wako nyumbani. Lakini pia na nyinyi wananchi ambao mmechukua fursa hii la asiri hii kuja hapa, karibuni sana, muwe watulivu na muwe wasikivu. Waheshimiwa, kwa sababu mkutano huu kama nilivyosema utapata fursa viongozi wetu wengi kuzungumza, mimi niseme tu tuwe watulivu, tuwe wasikivu, ili hatimaye waheshimiwa viongozi wetu wapate fursa ya kuzungumza na sie kwa salama na kwa usikivu. Nachukua fursa hii kusema mkutano huu nimeufungua rasmi. Haki! Haki sawa kwa nani? Walokuwa hapendi haki. Asante sana.
Uniruhusu niseme neno moja tu. Zamani kulikuwa na nyimbo ya Msondo, mashairi yake nimesahau kunyuma, lakini mwisho ilimalizia kila kisiki na utamu wake. Sasa leo hapa hicho kisiki ndio tunakabidhi ili jukwaa kwa hicho kisiki, muone utamu wake hapa leo. Karibu Mheshimiwa Mkurugenzi.
Tulisaka jamhuri ya watu wa Zanzibar,
Jamhuri wa Zanzibari
tatu tunazitaka hizo serikali
serikali.
ya Tanganyika na Zanzibari, tatu tunazitaka.
Haki! Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! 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 Asanteni sana. Mwendo mdudo mpaka 2015 Ikulu na Maalim Seif Rais inshallah wa visiwa vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, ambaye pia ni mwakilishi wa kuchaguliwa jimbo la Mtoni na waziri wa biashara serikali ya umoja wa kitaifa, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya, wakurugenzi, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, wote mlioko hapa, viongozi wa wilaya, majimbo, wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, assalamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Watatupata hawa? Watatuweza hawa? Wamemeza kwa ushi mwaka huu. Ngapi? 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 Sasa hapa tutulie kwa makini. Leo tuko Wete, jimbo la Wete, wilaya ya Wete, tuko katika viwanja vya Utaani. Tunataka hapa salamu zetu zifike kwa makamu wa kwanza wa rais. Anavuruga Mwanza kule, hatari shughuli anazozifanya na mikutano anayoifanya, ajue kama leo naibu katibu mkuu yupo Wete. Haki! Mimi leo maneno tutasema mwisho. Kuna maneno hapa patasemwa hapa, Mpaka patachemka leo hapa, leo hapa. Lakini kwa kuwa nimekuja na viongozi wapya, tutachukua kwanza nafasi muwatambue. Baada ya kuwatambua, tutanguruma hapa. Baada ya kusha kunguruma, tukitoka hapa na sisi sote tukafanye kazi ya kuhakikisha basi 2015 CCM wanaondoka katika mamlaka ya nchi. Sawa? Sasa basi, nataka nikimleta mtu hapa mpige makofi mengi sana. Haki!
Waheshimiwa wakurugenzi, wajumbe wa Baraza Kuu Taifa, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, waheshimiwa viongozi wa chama ngazi ya wilaya, majimbo, matawi, wanachama wapenzi, salamu aleikum. Waheshimiwa, mkutano huu unaofanyika leo tarehe 9 ni mkutano uliokuja kufuatia kumaliza ziara ya siku tatu iliyofanywa na viongozi wetu wa chama ngazi ya taifa kwa ajili ya kuhakiki chama chetu. Kama mnavyojua kwamba mwakani, mwaka 2015 mwezi wa 10, Wazanzibari tunakifuta kazi Chama cha Mapinduzi katika visiwa hivi. Tunaingoa CCM na mizizi yake katika visiwa vya Zanzibar. Kwa maana hiyo sasa tunaanza maandalizi rasmi ya kumaliza kazi hiyo. Kwa maana hiyo tulikuwa na kazi kubwa kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili na jana Jumatatu ya kukihakiki chama chetu. Tunakihakiki kwa sababu sasa hivi tunakiweka katika nafasi ya kuchukua madaraka ya visiwa vyetu. Sasa tumemaliza, na naomba nitumie fursa hii niwashukuru sana viongozi wote waliofanikisha uhakiki wa chama, kuanzia viongozi wa wilaya, viongozi wa chama majimbo, viongozi wa chama matawi. Tumehakiki wilaya 4, tumehakiki majimbo 18 ya kisiwa cha Pemba na tumehakiki matawi 382.